Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Kuna baadhi ya wanawake ambao huwa wana marafiki wengi na makao makuu ya mambo yote yale ni nyumbani kwako. Wenda utakuwa hupendi ile tabia, ukiingia ndani unahitaji kuona stara nyumbani kwako, unapishana nao hawana hijabu, mazungumzo sio mazuri, lakini unapomwambia mwanamke asikuelewe, mwanamke ana wajibu gani katika hili juu ya kumtii mume?
Naam, katika hija ya kuaga, message za mwisho mwisho Mtume anawaga maswahaba annahu qal fi hijjati alwada'i ba'da an hamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha ala wastawsu nisa'i khaira, wausieni sana, dumuni, yani mdumu.
Naam.
Mtume anawaambia wanaume, mdumu, muendeleze hii tabia iwe endelevu kuwahusia wanawake. Fa innama huna awani indakum, kwa kuwa hao ni mateka mikononi mwenu. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, hamna mnachokimiliki zaidi ya ninyi kukidhi mahitaji yenu. Sasa mtakapowaona wanawake hao wanaleta upinzani, ukinzani, basi fa'dhuhunna, cha kwanza muwape mawaidha, muame kitanda, mwapige pigo dogo, ama mlete watu wenye busara baina huku na huku, mkae meongee. Akawaambia sasa wanaume, ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa linisaikum alaykum haqqan fahaqukum alayhinna an la yuwatti'na firashakum man takrahun wa la ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun ala fahaquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Mtume anawaambia maswahaba, tambueni wanaume, miongoni mwa haki zenu mzipate kwa wake, piganeni, pambaneni hizi haki zisiondoke. Miongoni ni kwamba mke hatakiwi kuwa na miamala, asimkaribishe yeyote kwenye nyumba, asiwe na ushoga na yeyote ambaye mume afanye nini, hamtaki. Miongoni mwa haki za mume, mke asilichafue godoro la mume wake. Kwa hiyo hapa Uislamu umefunga michepuko kwenye ndoa na unafunga mitandao ya mwanamke kuwa na miamala na watu ambao mume hawataki. Kujenga ni gharama kuliko kubomoa. Mke aliyejengwa miaka 20 ameng'ang'ania kuwa na miamala na mwanamume mmoja mtaani. Mume anamwambia huyo mke mimi sitaki kuongozana naye, yeye hakuelewa. Kaenda kulazimisha kaongozana naye. Lakini yule mwanamke ni mzinifu. Kwa hiyo naye akatumia fursa ile kumshawishi huyu mke wa huyu, naye akaingia kwenye mtandao. Mpaka hivi ninavyozungumza ile ndoa imevunjika. Sisi waume tunapoongoza ninyi wanawake, tukikukataza jambo fulani, ni wajibu wako wewe samia na watana, ni kusikia na kutii. Mume ndio anayejua madhara ya kile anachokuzuia. Mnapokosa kutupa ushirikiano, mnatudhulumu. Kwa hiyo mke kuto kukubali maelekezo ya mume akiwa yeye ni mtawaliwa ni dhulma. Sasa hapo maeneo mengi kupoteza utii. Unaona wengine, nilikwenda Kigoma, mmoja ananiambia mke wangu mimi Kwao kukiwa na shughuli anataka umpe ruksa, tena kama ndoa Jumamosi umpe ruksa wiki moja kabla, unaona, aende akajiachie achie, jambo ambalo mimi sipendi, lakini nagombana naye, kumbe ugomvi unahama mpaka kwa wazee wake, na wanamwambia mwanamume gani huyo anakuzuia zuia, mwanamume gani huyo? Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, juzi ananipigia simu, ile ndoa imefanya nini? Imevunjika.
Bye bye.
Bye bye. Kwa hiyo mwanamume ukisimama vizuri kwenye kumuongoza mke, wenzetu wanatuona kama vile tunawabana, wapo kituo cha polisi, hawana uhuru. Uhuru gani? Bahati mbaya ni kwamba watu wanakubali tamko la ndoa. Rehema binti Salum, umekubali kuolewa na Dimoso msema sana? Nimekubali. Swali linakuja, wanakijua wanachokikubali hawa?
Hapo ndio neno sasa.
Kwa hiyo wengi wamekubali tamko la kukubali, lakini hawajui wanachokikubali. Yaani maana yake Rehema binti Salum, umekubali kutawaliwa na Dimoso? Nimekubali. Umekubali maisha yako yawe chini ya mume? Nimekubali. Wanawake wengi mnakijua mnachokikubali.
Tunakijua
Sasa mbona mnatuzingua?
kwa sababu moja au nyingine.
Nini hasa kinapelekea shoga afikie pahali awe muhimu zaidi kuliko mume?
Nadhani katika makosa ambayo wanawake wanayafanya ni kutokujua, kama tulivyoambiwa kwamba kile ambacho unakikubali ndio nimekubali, unakijua. Kwa hiyo hatukijui nini tunakubali, ndio maana tunampa umuhimu mtu ambaye si ambaye tumekubali kuishi naye. Unajua kila mmoja ana mazingira ya makuzi, lakini kuna wengine wanabadilika tabia zao baada ya kuwa wakubwa, ama tuseme baada ya kuingia kwenye ndoa. Kuna aina ya mashoga bila kujua kwamba huyu ananiharibia, wewe unahisi kwa muda ule anakutengenezea, lakini sio sawa. Kwa hiyo ushawishi, unajua bilisi wa mtu ni mtu, na mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi katika jamii. Kwa hiyo anapokuja mwanamke mwenzako, wakati mwingine kwa vijineno vya fitna tu anaweza akakuletea uongo huu na ule, ukakubali, ikawa shoga yake, pengine mnafanya kazi pamoja, pengine mmesoma wote, lakini hamjui kama kunafika stage mnajaribu kuwa apart, kila mmoja ashike njia yake. Wewe una ndoa yako unatakiwa uishughulikie, na yeye ana ndoa yake anatakiwa uishughulikie. Lakini wakati mwingine madaraka ambayo tunajifanya sisi wanawake tunataka haki sawa, tunapokuwa na madaraka kazini tunahisi yale madaraka hadi nyumbani yapo. Tunapofika nyumbani tunasahau kuwa mimi ni milki ya mtu, natakiwa nisikilize kutoka juu. Ikifika wakati wa kusikiliza kutoka juu, unampangia mume nini cha kufanya. Tunapata dhambi kwa sababu mwisho wa siku dhima ya uongozi mle ndani ipo kwa mume na sio wewe. Kama ni meneja ni kazini, ukifika nyumbani ni mke wa fulani. Kama ni rais ni kazini. Kuna mfano Mama Samia aliwahi kututolea kwamba yeye ni rais, lakini akifika kwa mume anapiga goti.
Ni mnyenyekevu.
Sasa sisi tunashindwa wapi ikiwa sisi tunamwona yeye kama mfano tayari ameprove kuwa mimi ni rais, lakini ikifika nyumbani nakuwa mke? Sisi tunakwama wapi? Sisi tunamwangalia nani kama role model? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa dini inavyotuamrisha, sio kwa mujibu wa matakwa yetu nini anataka. Mashoga cut off. Mtu unahisi huyu hata kama mnafanya kazi wote, mimi nadhani mimi watu wengi wananijua, hata kama tumezoeana kiasi gani, nadhani mazingira yetu ni hayo tunayokutana. Sio lazima uwe na access na nyumba yangu. Siwezi kuruhusu kila mtu akawa anakuja tu nyumbani kwangu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia si sehemu ya ustaarabu na tamaduni, manake wakati mwingine tunakuta mashoga vyumbani kwetu.
Ndo point yangu kwamba sisi wenyewe tunatoa access ya vitu. Unamkaribisha mtu anakujua in and out kiasi kwamba huna kitu chochote cha kuficha. Maanake huna stara. Anajua nyumba yako, anakijua chumba chako, anajua kabati lako, anajua choo chako, anajua maisha yako, anajua umekula nini, anajua leo hujala, anajua each and everything about you kiasi kwamba anaweza kukuattack muda wote.
Mwalimu, kidini hii ikoje hii? Yaani mwanamke amekuja labda ndugu yake, dada yake, shoga yake, haridhiki mpaka amwingize kwenye chumba cha mume.
Chumba ni faragha baina ya mume na mke. Kwa hivyo kidini haipendezi mke kujipa madaraka ya kupitiliza kuingiza watu sehemu ambayo ni ya faragha ya yeye na mume wake. Huu ni uhuru wa kupitiliza, jambo ambalo halinogeshi ndoa bali linaidhoofisha ndoa.
Tukienda kwenye utamaduni ni usungo.
Naam.
Mke na mume chumba chao, hata mama haruhusiwi kuingia ila kwa dharura maalum. Sikwambii mtu wa nje. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia hizo, huyo ni msungo, kwa sababu haiwezekani wewe sehemu ambayo unastarehe na mumeo, sehemu ambayo mnasuluhisha shida zenu, sehemu ambayo mnapanga bajeti zenu, kwa sababu chumba kina kazi nyingi. Wewe unaweza ukahisi ni chumba tu cha kawaida, lakini ile ni ofisi yako wewe na mumeo. Huwezi kumruhusu mtu akaingia ofisi yako akaitawala anavyojua yeye.
Asante sana. Basi tuhame hapo na sasa tuangalie kipengele cha miongoni mwa dhulma ambazo wanawake mnazifanya ni mambo kama haya. Wewe unashoga, mume wako hamtaki. Kwa nini hutaki? Una wivu naye, una nini na nini? Mume ana nafasi ya kukukanya na wewe ukakanyika, na hapo ndipo utapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanawake wanachokitabia, mwanamke unamwachia 30,000 bajeti ya chakula, anatumia 15 tu. 15 bila ruhusa ya mume anaitia katika vikoba au maanake unasema unahitaji ile upatu bila mume kujua.
Upato.
Hii ikoje Mwalimu Dimoso?
Na yapo matatizo ambayo sasa hivi yanaendelea kutamalaki kwamba wanawake baadhi wanacheza vikoba kwa siri bila waume zao kujua.
Naam.
Wanatengeneza uchumi binafsi lakini katika mazingira yasiyokuwa ya kisheria.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke anacheza vikoba na kule kwenye vikoba kuna mambo yake kwamba rejesho huwa halilali.
Naam.
Pale unapokosa kupeleka rejesho basi hawana msamaha. Kwa hiyo baadhi yao wamejikuta hata miili yao pia yani wakiziniwa ili wapate rejesho wamalize kule. Kwa hiyo unaharibu kwenye ndoa, unatengeneza huko unakokutengeneza. Hii Allah, hii ni dhulma. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm al-qiyama. Ogopa sana kufanya dhuluma. Mwanamke unapocheza kikoba kwa siri, wanaume inakuwa tabu. Kwanza hata hiyo pesa mme haioni. Hiyo pesa mme haioni. Baya zaidi sasa, kwa kuwa huenda huna vyanzo vya kuingiza pesa, utalazimisha hata ile pesa inayoachwa ndani ya chakula uirekebishe rekebishe, libakie salio la kwenda kwenye kikoba.
Naam.
Bajeti inatakiwa watu wale nyama, wale samaki, wanalazimika kula mchicha kama vile mbuzi. Unaona, kumbe wewe pesa unaifaulisha. Sasa hizi ni dhulma na ni hujuma. Utokezea baadhi wanaume unakuta wako busy wanasafiri hivi na hivi, anamwachia mke pesa, bajeti imefuru vizuri, lakini kwa kuwa yeye ndio waziri mkuu, mtendaji wa kila siku ndani, wale ndugu au watoto hawajui kinachoendelea, wanajikuta tu wanakula vyakula ambavyo havisomeki. Kumbe huyu mke anabana. Kwa kufanya hivi ni dhulma na ni makosa. Halafu mnapotafuta ustawi wenu binafsi, kwani ndoa mmeipa thamani gani? Hii ndoa ina thamani gani mpaka ukaanza kuandaa? Hamuoni kama mnaanzisha uasi ndani ya kikosi? Huu ni uasi.
Naam.
Na kila mwenye kuasi maanake anatarajia Mwenyezi Mungu amdhalilishe. Hamtofanikiwa kwa staili hiyo. Kwa kuwa mume huyu anatembea, lakini Allah anaona kwamba mume anadhulumiwa. Hivi unaonaje sasa huyu mume unayemfanyia haya, hii ndoa ikaja ikakutoka, ukaja ukaanza maisha mengine. Mwenye mume ana mume. Mnawaangaliaje wanawake ambao wako mtaani? Wanatamani wapate ndoa, waje kwenye ndoa, lakini wapate hiyo fursa tena, hata kuondoa mkosi. Wamebakiwa wanavuja makamasi. Maisha yamekuwa mkasi. Kwa kuna mazingira kama hayo.
Asante. Asante. Twende kwa kusema mtoto kama utakuwa na nukta yoyote katika hilo.
Mi nadhani kuna mipango mikakati ambayo ikiwa itafanyika inaweza ikafaa pande zote mbili.
Naam. Naam.
Kama vikoba na upatu, ikiwa utamshirikisha mume, kwa sababu tupo katika kuweka naweza tukasema misingi sahihi ya kucheza hiyo upatu ama vikoba.
Naam. Naam.
Ni makubaliano kwamba mume wangu kuna upatu labda sehemu fulani ama kuna kikoba sehemu fulani. Hii pesa ambayo tutaipata itatusaidia mwisho wa mwaka kama tunalipa kodi ama tunajenga. Itatusaidia mwisho wa mwaka kulipa school fees za watoto. Itatusaidia kipindi cha sikukuu kununua nguo na vitu vingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe anahisi nimeshirikishwa kwenye hili jambo, kwa hiyo sitakuwa mgumu kutoa, najua hii ni akiba ya baadaye. Lakini tunapofanya yote ni kwa sababu tunataka ule ubinafsi kwa hii pesa yote iwe yangu. Ndio maana tunafanya ile siri kwamba Wacha nibane hapa, kimaliza hii inaenda kufanya. Kuna wanawake wengine ni wasiri kufanya mambo yao, hawamshirikishi mtu. Lakini pia kuna wanaume wengine wasiri. Sasa ikitokea mwanamke kuwa msiri wa mambo yake, sio sawa, kwa sababu yeye hatumii pesa yake wala sio jasho lake. Kama anahitaji kuitumia pesa ya mume, basi ni kuzungumza naye, na ikiwa unashare naye zile faida, anaweza akakubali na sio jambo baya.
Asante sana. Basi moja kwa moja sasa tuelekee katika tatizo sugu ambalo lipo hasa kwenye jamii na wenzetu wanawake ama wanatufanyia sana. Wakati mwingine mwanamke anaweza kushindwa kumuelewa, wakati mwingine mwanamke anaweza kushindwa kumuelewa mume. Manake lazima umsome mtu, unaishi na mtu lazima umsome, umtambue. Sasa anaona mume yupo yupo tu hasomeki, kumbe hajui, huenda hakumsoma, hakumfahamu. Sasa akaona nini nifanye ili nimtulize, niende katika swala la ushirikina. Tunazungumzia wale wanawake ambao hawana juhudi katika ndoa, hawana chachandu, manake hawana manake vile vishawishi vya kumfanya yule mume atulie, badala yake hutegemea kunyunyiza. Sasa uende kwa waganga na washirikina. Wapi wanakuelekea na nini hatima ya wanawake wa aina hii, mwalimu?
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.